Ni EBENEZA RTV, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Kitu ambacho sio cha kufurahisha. Cha kwanza lazima tuelewe kitu kimoja. Wakati mtu analala, manake ufahamu wake wa kawaida, akili zake za kawaida zinakuwa zimepumzika. Sasa Mungu anaanza kusema na mtu kupitia moyo. Moyo wa mtu anaanza kusema nao Mungu kwa ajili ya kumpasha habari ya nini kinaenda kutokea au nini Mungu anataka afanye au onyo gani ambalo Mungu anampa huyo mtu kupitia ndoto. Sasa lazima pia tuelewe kitu kimoja. Kwenye eneo la ndoto au lango la ndoto ni eneo ambalo shetani pia hulitumia na Mungu naye hulitumia. Sasa watu wengi sana pia tumekuwa tuna shida na eneo la ndoto kwamba ndoto, kila ndoto ninayoota najua basi ni mapepo, najua ni mamizimu, ni maroho ya uchawi. Wengine tumefika mbali sana, tumekuwa hatuna maarifa kwa habari ya ndoto. Kwa hiyo tunaamini ndoto tunazoota ni ndoto tu. Naomba nikwambie, hakuna ndoto ni ndoto tu. Kila ndoto unayoota maana yake ndani yake imebeba ujumbe kwa ajili ya huyo mtu anayeota ndoto. Na kuna wakati unaweza ukaota ndoto ukamuotea mtu hata kama haumjui, au mtu unamjua ukamuotea ndoto. Usije ukapuuza hiyo ndoto. Na Mungu hawezi kusema na wewe kupitia ndoto ikiwa hajui kwamba wewe huwezi ukasimama kwenye ile neema ambayo Mungu anasema na wewe kwenye hiyo eneo. Kwa ukiona Mungu anasema na wewe kwenye eneo la ndoto, elewa Mungu amekuamini sana. Lakini pia eneo hilo hilo shetani naye hulitumia kupandikiza roho za uchawi na uharibifu ndani yake kupitia lango la ndoto. Ndio maana ni rahisi sana mtu akaota ndoto, akaamka asubuhi anakuambia kwamba nimeota ndoto fulani ila sikumbuki. Akakwambia nimeota ndoto ila sikumbuki nimeota nini. Kwa nini sasa uote halafu hukumbuki? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, eneo lako la ndoto au lango lako la ndoto linapiganiwa au kuna vita kwenye lango lako la ndoto. Adui anachopambana, anapambana nacho kuzuia, anapambana kuzuia yale maarifa au vile vitu ambavyo Mungu alikusudia kusema na wewe vifanyike kuwa ni baraka au vikuvushe kutoka eneo fulani kwenda eneo jingine. Kwa hiyo adui anachopambana, anapambana kuiba yale maarifa na kuondoka nao. Kwa akishaondoka nao, manake unapoteza kabisa lengo la hiyo ndoto.
Okay. Samani, samani. Nitaka kujua kitu kimoja. Je, tutajuaje kama ni Mungu anasema kwenye ndoto ama ni shetani? Au hapo kuna vigezo vipi vya kujua kama ni Mungu?
Amen. Sasa najuaje kama huyu ni Mungu anasema na mimi? Automatic kuna mazingira ambayo ni rahisi sana kujua kama Mungu anasema na wewe. Jambo la kwanza, lazima kwanza ujue wewe uko upande gani, ni unatumika na nani, uko na nani. Mfano, naomba nirudi kidogo kwenye mfano. Juzi kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, ni yuko dini fulani, siwezi kutaja hiyo dini, yuko dini fulani. Nimekutana naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimekuwa nikiota kitu kinatokea, nikitamka kitu kinatokea. Nilikuwa nasema kwamba nimekutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nikiota ndoto au nikitamka jambo linatokea. Nikamwambia ni kweli kila ukiota kinatokea au ikitamka inatokea, lakini kitu ambacho haujajua kwamba wewe, moja ya spirit inayotumika ndani yako sio roho ya Mungu, ni roho ya mizimu, roho za uganga na unajimu zinafanya kazi ndani yako, kwa sababu Mungu hawezi kusema na wewe kama yani Mungu hawezi kusema na wewe vitu vya kimungu ikiwa ndani yako hauna Mungu. Elewa, spirit inayotenda kazi ndani yako lazima iwe ni roho ya uharibifu. Sasa ili ujue kama Mungu anasema na wewe, kwanza lazima ujue wewe uko na Mungu wa namna gani, unamwabudu nani, unamtumikia nani, umemfuata nani. Lakini jambo la pili, ndoto yoyote ya kimungu huwa inakuja imebeba maelekezo. Ndoto yoyote ya kimungu huwa inakuja imebeba maelekezo.
Mm.
Jambo la tatu, ndoto yoyote ya kimungu ukiota halafu ikatokea kabla hujafika mwisho wa ndoto ukashtuka na ikapotea, ni rahisi kurudi kwenye ile ndoto halafu ukamwambia Mungu, ninaomba nirudi kuanzia pale pale nilipokuwa nimeishia, ile ndoto irudi upya, na Mungu akarejesha. Kwa nini? Kwa sababu ana ujumbe ambao amekusudia uupate ndani ya hiyo ndoto. Kwa hawezi kukuacha hivi hivi, lazima yeye atakuwa ni mwaminifu.
Kwa hizo ni aina ya ishara chache ambazo unaweza ukajua kama hii ni ndoto ya Mungu au sio ya Mungu.
Amina. Je, unakuta mtumishi wa Mungu anafasiri ndoto, anasema ndoto hii maana yake ni hii. Sasa hiyo iko vipi kwa wewe unavyoelewa?
Naomba nikupe ofa. Naomba nikupe ofa moja. Jaribu kusema ndoto mojawapo.
Mtu mfano kama mtu ameota ndoto anafanya mtihani, yuko darasa la pili, hiyo ina maana gani? Nitakuuliza ndoto mbili tatu kwa muda mfupi na nitaomba unijibu kwa niaba ya msikilizaji pamoja na mtazamaji. Karibu.